Rabo, maelewa? Mkiendelea kuchimba chap chap na muhakikishe kaburi inakuwa refu.
Anamaanisha nini? Na hata yeye mwenyewe anaona kaburi iko wazi, hakuna kitu yoyote. Mwili ya mama atakuwa ameondoka nayo.
Yaani wawa kujua lengo yangu. Mimi zamani mingi nilikuwa nimeshajua lengo yao.
Wanatufanya wajinga Senteu. Mimi nimechoka kukimbizana na hawa watu.
Neema, we ni mdogo yangu. Tazama macho yangu vile anaongea. Angalie vizuri. Ile hajakuwa mwili ya mama Neema.
Eh?
Mwili ya mama Neema anakuja na maua.
Ati nini?
Lebo, Leyani, muranisamehe. Poleni sana Ndrawo, sikulisema ili mapema.
Sasa Rong'ani, kama ile sio mwili ya mamako itakuwa ni mwili ya nani?
Wala asijali sana. Hilo daraja tutalivuka wakati akikaribia. Wanajua kuongea daraja mbali sana, tutavuka pale mpaka mufike to tutalivuka. Tutafika wakati wake tutaongea hiyo. Ndrawo, chimba chapu chapu na iwe refu.
Una uhakika ulioenda kutupwa sio mwili wa?
Ndrawo, ingia haraka. Unajua tukichelewa ndo watakuja. Mnaelewa hiyo? Kama mkianza kuchelewa ndo
Neema, ni usiku huu. Unafanya nini huku? Utakujaliwa na wanyama.
Kama mamangu inalala hapa, kwa nini kalale ndani?
Sasa unajiadhibu kwa ajili yake eh? Ukipata maradhi si unakufa?
Kama nimesikia kila mtu atakufa, kwa nini mimi niogope?
Hebu sikiliza, angalia, kuna giza na hakuna mtu hata mmoja huko nje. Hebu twende kupeleke nyumbani.
Kwani wewe si ni mtu eh? Umekuja kufuata nini huku? Kuna kitu unafuata eh?
Mimi nilikuwa na kitu naangalia, lakini nimeahirisha. Kuna baridi sana. Hebu twende nyumbani kupeleke.
Wewe nenda tu, mimi nijililie hapa, nitakwenda baadaye.
Sikiliza Neema, kuna baridi na kuna wanyama wakali hapa. Mimi nimepewa majukumu na wazee niweze kulinda hii kaburi. Neema,
Mamangu aliumwa, hakuna mtu alikuja kumlinda wala kumletea dawa.
acha kunishika hivi Neema. Watu wakiona sasa umenishika hivi watasemaje? Acha.
Acha iwe kesi, siondoki.
Pole Neema. Sasa tufanye hivi, nifuate twende kwangu.
Ndawo, ile jamaa haki ya Mungu vile mesidi sasa. Haki ya Mungu amesidi. Hapana, mi naenda. Anaenda wapi na Neema kule?
emotula wasa. Leyani, unajua kama Neema anajielewa. Unacheka nini? Wacha mambo yako aki.
Nacheka hii kumbafu inatafuta vita na kila mtu.
Unakwenda kwanza hajakuambia kama hujaambia kaka yake kwamba wewe unataka kuwa semeji yake.
Ero, acha hiyo maneno yako.
Hebu tulia ni kwanza. Hebu nyinyi mnajua kama jamaa atasikia na atajua kama sisi tuko. Hebu acheni hiyo.
Unapenda bwana, kwani wewe upate sitimu hujesiki?
Alafu wewe jiheshimu. Ero, jiheshimu. Mimi na mke wangu.
Mke gani? Mke ile ambayo ilichukuliwa na kaka yako, ndugu yako ikamuoa ikakuwa naye, ama ni kale kakanya kalikuambia katakuja ukasibiri mwaka 5 mpaka ndefu ene komaa.
Naona. Naona.
Wacha hebu
Sikiliza hiyo, silete masarau.
Tawala na nini? Wacha basi bwana, mbona nakuambia ukweli?
Unaenda wapi?
Inaona kama mbona mchanga ni mwingi.
Mchanga gani? Mimi nitajuaje na sijawahi kuona kaburi?
Saliziko baba yako hapa.
Sasa amefufuka.
Inamaanisha suliona?
Acha kunishtua. Sasa mbona unanitisha? Mimi sijui, nilikuwa mdogo.
She, Neema, kuna nini hapa?
Ama ni kwa sababu ya mvua, mchanga umekuwa mwingi.
Inamaanisha mchanga imeingia maji ikafura, sio? Hapa kuna kitu. She.
Wewe, mimi naogopa. Narudi zangu nyumbani.
Hey, twende kupeleke nyumbani. Twende.
Senteu. Ife anakubali vipi ile mtu amsindikise Neema mpaka nyumbani? Namwamini vipi? Kirahisi rahisi tu anamwamini. Au wewe aumii kwenye roho dada yako ile? Mimi mbona anaumia na sio dada yangu?
Na nakwambia toka muda wa mwanzo kwamba Neema anajiweza na hakuna mtu wote atamsuru.
Changamuka Leya, ni mchumba anaondoka kule. Ona kule mule yendito, ona anaondoka kule.
Wewe naleta masarau yako.
We. Sasa wala nanu, samahani basi. Kusema kidogo.
Acha masarau.
Wacha hiyo ujinga yenu.
Acha masarau.
Basi. Basi ndugu yangu.
Wacha hiyo ujinga yenu. Leyen. Leyen. Hivyo wewe una akili gani? Lebo. Muna akili gani? So muda wa kuchangamka, twende tukamalizie kazi na munajua yule mtu ndo atakuja kukaa. Sasa munajua
Najua ametupa nafasi tumalizie Senteu. Lakini Neema
Neema nifanya kitu gani? Sasa ndio muda hiyo twende tukamalizie haraka haraka ili tujue Neema kama ako sawa au kama ako kwenye usalama gani. Au nataka tukae tumpe muda mpaka aende na alafu atamsuru. Nataka hiyo.
Na uchangamuke ujue sisi hatutaki hiyo semeji yako. Ah, tena tena ona. Basi aya tabala unaambiwa uko wache.
Lebo
Basi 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 ndugu yangu. Basi.
Apokee simu wapi? Hata sijui kitu gani amemkuta. Kama amepata kitu mbaya, sijui kama amefanyaje.
Ai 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 ai. Oh, oh ya ya. Sasa hii mtoto ya watu ni matatizo gani tena hii? Ai.
she. Lakini nyinyi anaongea sana mambo singine sa nje. Hamjamfikiria Neema. Neema imeondoka na ile mtu. Ile mtu mimi siamini, anaweza akatokea kitu mbaya. Mimi anawasa tu. Anaweza akatokea kitu mbaya.
We kama haisi kufunga mdomo yako. Leyani nitagombana na mimi. Kama haisi kufunga mdomo yako na unyamazi.
Ifi najua Neema ni mtoto wa kike, ni ndito, alafu iko peke yake na ile mtu. Atatokea tu kitu mbaya.
Neema ni dadangu. Na vile ambapo najua Neema hakuna mtu yote atajua. Mimi namjua vizuri. Neema haisi kumkuta kitu mbaya kama hivyo ambavyo wewe nataka kusema.
Haya sasa, kwa mfano ile mtu wewe unajua ni mbaya, akijaribu kitu na akimsidi nguvu, uone kama kuna kitu mbaya atatokea baadaye, tutalaumiana.
Sio mfano wa kijinga unaweka hapo. Mfano wako wa kijinga, na hata kama ikitokea hivyo leo atasika watu wawili na tatachimba shimo kwa kati ya boma tusike watu wawili. Jambo la mwisho, weka akili yako hapa. Neema ni dadangu na sio mtu rahisi kama vile ambavyo unafikiria, na mjua vile ambao akusidai. Hakuna mtu yoyote ambaye atasubutu kumsuru Neema.
Sema ya Mungu.
Engarai. Wacha kwanza nijaribu tena kumpigia Labda atashika.
Mbona unashutua watu?
Kitu wewe hujasikia.
Naomba uniwache. Naomba uniwache. Tafadhali naomba uniwache. Mi bado ni msichana na sijapata bwana, unataka kuniharibia maisha.
Acha uongo. Unafikiri hatujui sisi wewe na huyo rafiki yako?
Mtu gani?
Ile yani
Mi bado sijatolewa posa.
Hii mbao mbona bado iko hapa?
Kwa nini anauliza hivyo?
Na uhakika mmefanya kama nilivyowaambia?
Tumejitahidi, tumefanya kama alivyofuata maelekezo yako nilivyosema.
Sasa funikeni kwa kutumia hiyo mbao hapo, kisha muweke huo mchanga. Watu huwa wanazikana hivyo. Hata akitokea mtu yoyote na kuja kuangalia hawezi kuona kwa urahisi. Fanyeni haraka haraka, nimeona Morani wameelekea huko madukani na sijui watarudi kwa kupitia njia gani.
Maua, ukiacha hiyo morani kuelekea dukani, mimi nikushukuru sana sana kwa kitu ambao amefanya. Yaani hata sijui ingekwaje. Umefanya jambo moja kubwa sana. Mungu akubariki kwa hii.
Neema yuko wapi?
Hata usiwe na wasiwasi, Neema ako nyumbani. Hata wewe ukitaka kwenda nenda, si tukitoka hapa wote takukuta hapa. Maelewa?
Finikeni haraka haraka hapo, mimi nitaweka security ya kutosha, yaani ulinzi ya kutosha, na hamna mtu yoyote ataweza kutuona.
Wacha hiyo lebo, wacha mwenyewe nitamaliza hapa.
mnafatana fatana nini? Kila mtu anajua. Acha uongo. Hakuna Morani ambaye atakuja kukuoa wewe. Walishaambizana. Hebu nionjeshe kidogo.
Naomba uondoke.
Wacha.
Kweli?
Naomba uondoke kabla Senteu hajaja hapa ikawa matatizo.
Sente watafanya nini? Mtu mwenyewe ndio anayetoroka. Tusipoteze muda basi. Hebu nipe, twende kwa ndani. Sasa unaogopa kitu gani wewe? Unaogopa nini wakati mimi nakwambia tuingie humu ndani ukoje wewe? Mpaka watu waje. Takuja
We, ukijaribu kuinuka hapo napiga kelele huku kote watu wote wajae.
Wewe ni nani? Ama ni ile mchawi?
Mwache aende. Wewe si ulikuwa na haja na mimi, si ndio?
Si ndio?
Leo ni siku muhimu sana kwa baba yangu, na siku zote hajawahi kukosa birthday dinner na familia yake. I don't know what happened to him. Hmm?
Najua anapenda sana kuwa nyumbani siku kama ya leo, lakini huenda mambo yamemzidi.
Ndo asitoe taarifa, alafu mpaka sasa hivi simu zake zote mbili amezizima. Wewe uingiwe na mashaka hapo?
Ndio maana nakwambia nenda ukalale, alafu hii keki mimi nitakuwekea kwenye friji.
Hapana Goret, leo ni siku muhimu kwa ajili ya babangu, lakini pia na mazungumzo naye muhimu sana. Lakini by the way, namjua babangu, huenda amepata kimada kimemtoa out, ana enjoy sasa hivi. Yaani yeye ni mtu wa kujisahau, angalie mambo anatokea anayofanya yeye, anatakiwa nifanye mimi, anayafanya yeye, hata angalie umri wake, ashakuwa mtu mzima, age go.
Mimi siko huko.